Je, hamjambo? Ninatumaini kuwa mnacho kitabu cha rangi nyekundu, kitabu cha kwanza. Angalieni picha na mimi nitawaeleza kuhusu picha hizo. Hii kanda na kitabu vimeandaliwa na Language Recordings International. Sasa angalieni picha ya kwanza. Hapo zamani za kale hapakuwa na miti, milima, wanyama na kadhalika. Hapakuwa na jua, mwezi na nyota, lakini Mungu alikuwako. Mungu yuko hata leo na atakuwepo. Yeye hawezi kufa. Yote Mungu anayoyafanya ni mema. Hafanyi kosa wala hadanganyi, maana Mungu hawezi kusema uongo. Mungu aliumba jua, mwezi, nyota na mbingu. Akaumba milima, maji ya bahari, miti, nyasi na vyakula vyote tunavyokula. Mungu pia aliumba samaki, ndege wa angani na wanyama wote. Alipomaliza kuumba, aliona vyote kuwa ni vyema sana. Mungu aliumba malaika pia, wote walikuwa wazuri, wakimpenda na kumtii Mungu. Malaika wana uwezo mwingi kuliko binadamu, lakini hawana uwezo kuliko Mungu. Mungu ana uwezo kuliko vitu vyote, maana yeye ni muumbaji wa vitu vyote. Miongoni mwa malaika wote kulikuwa na mmoja aliyekuwa kiongozi wao. Jina lake aliitwa Lusifa. Basi huyu malaika Lusifa akawa na kiburi sana, hata akataka awe na uwezo kuliko Mungu. Akawadanganya malaika wengine na wao pia wakamfuata, na hapo wakamuasi Mungu. Mungu alimfukuza Lusifa pamoja na wale malaika waliokuwa wafuasi wake kutoka mbinguni kwenye makao ya Mungu. Lusifa sasa ndiye Shetani na wale malaika waasi ndiyo pepo wachafu. Shetani ni mwerevu sana, lakini siyo kuzidi Mungu. Yeye hujaribu kutudanganya ili tuachane na Mungu, kwa sababu anachukia anapotuona tukimpenda Mungu na kumtii. Tutazame picha ya pili. Mungu alipomaliza kuumba dunia na vitu vyote, alitazama na kuona vyote ni vyema. Halafu Mungu akasema, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu alichukua udongo na akaumba mfano wa mtu. Halafu akampulizia puani pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Mungu akatayarisha shamba lililokuwa na mimea mizuri sana, akaliita shamba hilo shamba la Edeni. Akamweka yule mtu katika hilo shamba. Mungu akamwita huyo mtu jina lake Adamu. Adamu alipewa jukumu la kulitunza hilo shamba. Katika shamba hilo mlikuwa na miti mizuri, maua, matunda mazuri na wanyama. Adamu akawapatia majina hao wanyama wote, na Mungu akampa mamlaka juu ya wanyama wote. Katika hao wanyama wote, Mungu hakupata yeyote ambaye angeliishi na kushirikiana na Adamu. Akaona si vizuri kwa Adamu kuishi peke yake. Akamletea Adamu usingizi mzito, akachukua ubavu wake mmoja na kuumba mwanamke. Akamletea Adamu, naye Adamu akamwita Hawa kwa sababu alikuwa mama wa kila binadamu. Adamu na Hawa waliishi kwa furaha katika shamba la Edeni. Mungu alipoumba binadamu walikuwa tofauti na kila kitu, tofauti kabisa na wanyama na chochote katika shamba lile la Edeni. Mungu alisema, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hii ina maana kwamba Mungu aliumba binadamu ili awe na ushirika naye. Je, una ushirika na Mungu? Rafiki yangu, sikiliza vile unavyoweza kuwa na ushirika na Mungu. Ni kweli Mungu ni mtakatifu, lakini kumbuka alituumba tuwe na ushirika naye. Tuangalie picha ya tatu.
Adamu na Hawa waliishi kwa furaha katika shamba la Edeni. Mungu akawaambia wale matunda yote ya shamba isipokuwa ya mti mmoja uliokuwa katikati ya shamba. Huo mti ulikuwa ni mti wa maarifa, uwezo wa kutambua mema na mabaya. Mungu akawaambia, msile matunda ya mti huo, maana siku mtakayokula matunda yake mtakufa. Shetani alikuwa katika shamba pia. Mnakumbuka kazi yake ni nini? Ndiyo, Shetani kazi yake ni kuwadanganya watu ili wasimtii Mungu. Shetani akajua ya kwamba huu ndio wakati wangu wa kumdanganya huyu mwanamke. Alimjia Hawa kupitia kwa nyoka ambaye alikuwa anapendeza sana. Fahamu kwamba Mungu alipoumba nyoka alikuwa na miguu na mwenye kupendeza sana, lakini leo hii ni kati ya wanyama tunaowaogopa sana. Shetani akasema, ukila matunda ya mti ule uliokatazwa hutakufa, utakuwa na hekima nyingi na kuwa sawa na Mungu. Hawa alimsikiliza nyoka, akayangalia yale matunda yaliyokuwa ya kupendeza sana machoni pake. Basi akachukua tunda na kula, halafu akampelekea Adamu tunda, naye akala pia. Wote macho yao yakafunguliwa, wakajiona wako uchi. Wakati walipomsikia Mungu anakuja, walijaribu kujificha. Mungu akasema, mko wapi? Adamu na Hawa walijua kuwa walikuwa wamemkosea Mungu, ndiyo maana walijaribu kujificha. Ni wangapi kati yetu tunaojaribu kuficha makosa yetu wakati tunapomkosea Mungu? Ninadhani wote tuko hivyo. Mungu akamwambia Adamu na Hawa kwamba lazima wataadhibiwa kwa makosa yao. Alimwambia Hawa atazaa watoto kwa uchungu mwingi na kwamba Adamu atamtawala. Naye Adamu atakula kwa jasho lake na kufanya kazi kwa bidii, na nyoka atakwenda kwa tumbo lake. Mungu hakuwaacha hivyo bila tumaini. Aliwaambia kwamba siku moja atakuja yeye atakayevunja kichwa cha nyoka. Mungu aliumba Adamu na Hawa bila kuwa na dhambi, lakini wenyewe kwa hiari yao wakamkosea Mungu, na ndipo dhambi ilivyoingia duniani. Sasa sisi sote tulio uzao wa Adamu na Hawa tunazaliwa na hali hii ya dhambi. Tutazame picha ya 4. Adamu na Hawa walipotenda dhambi walikufa kiroho. Hii ina maana kwamba hawakuwa na ushirika na Mungu tena. Mungu hakutawala tena roho zao na maisha yao. Wakaanza kufanya vitendo vibaya kama kuiba, kusema uongo, kukasirika na kadhalika. Sasa ikawa Mungu hawatawali tena, bali ni Shetani. Walifanya kazi kwa bidii. Hawa naye alikuwa akipata watoto kwa uchungu sana. Wale wanyama waliokuwa wakiwatawala wakawa wakali na wakutisha. Hapakuwa na amani tena. Watoto wote waliozaliwa na Adamu na Hawa walikuwa na hali ya dhambi. Mnaweza kuona katika picha Adamu akilima na kutokwa na jasho sana, pia Hawa akipata watoto kwa uchungu mwingi. Ah, vibaya sana. Mungu ni mwema sana. Kwa nini aliumba mtu apate shida hivyo? Mnakumbuka nilivyowaambia? Mungu hakuumba mtu ili atende dhambi, bali binadamu alitenda dhambi kwa hiari yake mwenyewe. Hebu tujiulize swali kidogo. Tulisema Mungu alikuwa na mpango wa kuturudisha tena katika ushirika wake. Je, ninyi mnafikiri huo ulikuwa ni mpango gani? Jibu langu ni kwamba kwanza lazima tumuombe Mungu atugeuze hali yetu ya dhambi, na ni yeye tu ambaye anaweza kufanya hivyo, atupe hali mpya ya kutotenda dhambi tena. Na tujiulize swali jingine. Nimejaribu haya yote lakini sikufaulu. Kila ninaposema sitendi dhambi, ninajikuta nimeshafanya dhambi tena.
Ndiyo, ni kweli ni kwamba unajaribu hayo yote katika nguvu zako mwenyewe. Unahitaji kumwomba Mungu akupe hali ya maisha mapya. Tutazungumza hali hii hapo baadaye. Hebu tuangalie picha ya 5. Baada ya miaka mingi, kizazi cha Adamu na Hawa kikaongezeka kuwa na watu wengi sana. Hawa watu walikuwa wakizaliwa na ile hali ya dhambi ambayo Adamu na Hawa walikuwa nayo baada ya kutenda dhambi. Walikuwa wakifuata nia zao na kutenda dhambi na mambo mengine mabaya. Haya yote yalimchukiza Mungu. Siku moja Mungu akasema, naona hawa watu wote ni waovu, nitawaangamiza wote, pia na wanyama wote. Lakini kulikuwa na mtu mmoja aliyemtii Mungu. Jina lake aliitwa Nuhu. Mungu akamwambia Nuhu, nitaangamiza watu wote na chochote kilicho kwenye uso wa dunia, kwa sababu kumejaa dhambi. Kwa ajili ya hao watu jitengenezee safina. Safina ni chombo kikubwa kama mfano wa meli. Mvua itanyesha na kuwa na mafuriko, kila kilicho hai kitakufa. Lakini nitaweka ahadi yangu kwako, utaingia katika safina, wewe na mke wako na watoto wako pamoja na wake zao. Na pia utaingiza kila viumbe vilivyo hai viwili viwili, kiume na kike, ili viwe hai na wewe pia. Ilimchukua Nuhu na watoto wake watatu muda wa miaka 120 kuijenga ile safina. Kwa muda huo wote Nuhu alikuwa akiwaambia watu kwamba wamgeukie Mungu ama atawaangamiza kwa maji. Lakini wakamcheka sana na kuendelea katika ile hali ya dhambi. Wakati safina ilipokwisha kujengwa na wale wanyama wote na kila kiumbe wameingia wawili wawili. Mnaweza kuona katika hii picha vile wanyama walivyokuwa wakiingia. Nuhu pamoja na jamaa yake wakaingia na vyakula vya kuwatosha. Mungu akafunga mlango wa safina. Hebu tuangalie picha ya 6 sasa. Wakati Nuhu na jamaa yake pamoja na wale viumbe wote walipokuwa ndani na Mungu amefunga mlango, mbingu ilifunguka na mvua ikaanza kunyesha. Watu waliokuwa nje waliogopa, na kwa siku 40 mvua iliendelea kunyesha bila kukoma. Maji yakaanza kujaa, watu wakaja na kugonga mlango wa safina wakitaka wafunguliwe. Nuhu, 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 utufungulie, utufungulie! Lakini Nuhu akawaambia, siwezi kufungua mlango, maana Mungu amekwisha kufunga. Mvua iliendelea mpaka maji yakafunika miti na milima yote. Watu na wanyama wote waliokuwa nje ya safina wakafa. Watu hao hawakumwamini Mungu. Ingawa kulikuwa na muda wa kufanya hivyo, lakini waliendelea kuendelea katika dhambi zao. Wangapi kati yetu tuko kama watu hao? Tunadhani bado kuna nafasi, hatuwezi kumfuata Mungu sasa, ama bado tungali vijana, tukae mpaka siku za uzeeni ndipo tutakapokumbuka kumrudia Mungu. Wewe unawaza hivyo? Ndugu zangu, si vizuri, maana hujui kama utakuwa hai hapo kesho. Nuhu na jamaa yake walipona kwa sababu walimwamini Mungu na kumtii. Wewe waishi nje au ndani ya safina? Unaishi na Mungu au hapana? Tuangalie picha ya 7. Nuhu na jamaa yake pamoja na wanyama walikaa katika safina kwa muda wa mwaka mmoja. Maji yakakauka na kila mtu akatoka ndani ya safina na kutembea kwenye nchi kavu. Nuhu alimshukuru Mungu alivyowalinda kwa muda huo wote, akamtolea sadaka kwa kuonyesha shukrani yake.
Tunaweza kuona hivyo katika picha hii. Mungu alifurahishwa na sadaka ya Nuhu akasema, nitaweka ahadi yangu kwako na kwa vizazi vyako kwamba hapatakuwa na mafuriko tena kama haya. Nitaweka ishara ya upinde wa mvua katika anga, na kila ukionekana nitakumbuka ahadi yangu kwako. Mungu alimwambia Nuhu na jamaa yake kwamba wazaane na kujaza nchi na pia kuishi katika sehemu zote za dunia. Tunapoendelea kuwaza juu ya hadithi hii, itatusaidia kuelewa jinsi Mungu alivyo mwaminifu. Kama Mungu alisema atawaadhibu wenye dhambi, ni kweli atafanya vivyo hivyo vile alivyofanya wakati wa Nuhu. Na kama amesema atawaokoa wote wenye kumpenda na kumtii, atafanya hivyo hivyo pia. Kwa hivyo, tunapoona upinde wa mvua angani, tunakumbuka Mungu ni mwenye haki. Kweli inatubidi kumpenda na kumtii kama jinsi Nuhu na jamaa yake walivyofanya. Tazame picha ya 8. Baada ya mafuriko, kizazi cha Nuhu kikazidi kuongezeka. Hao watu ikawa hawampendi na kumtii Mungu kama Nuhu. Wakaishi maisha ya kumwasi Mungu. Wote walizungumza lugha moja na wakakubaliana kujenga mji mmoja mkubwa pamoja na mnara mrefu wa kufika mbinguni. Walitaka kuwa maarufu, lakini Mungu aliwaona na kujua mawazo yao. Akasema kwa sababu wanaongea lugha moja, watasikilizana na wataendelea kufanya mambo mengi. Mungu akasema, na tushuke chini na kuwagawanya katika lugha mbalimbali ili wasielewane tena. Mungu aliwafanya kusema lugha tofauti, na hapo wakaacha kujenga mnara na kuanza kukaa katika vikundi vya lugha moja. Ndipo wakahama na kusambaa katika dunia yote. Mnaona huko kugawanyika katika picha. Mahali hapa panaitwa Babeli mpaka leo, maana Mungu aliwagawanya watu katika mawazo na lugha. Mnaweza kuuliza kwa nini kuna maovu mengi sana katika dunia siku hizi, kama vita, mauaji na kadhalika. Kwa nini Mungu anayaacha haya yote kuendelea na huku ana uwezo wote? Rafiki yangu, Mungu ana uwezo. Kumbuka kwamba mawazo yetu siyo ya Mungu wala mipango yetu siyo sawa na yake. Sijui kwa nini kuna vita, njaa, mauaji na mengine mengi siku hizi. Lakini Mungu anao mpango wake, na wakati mwingi binadamu husababisha haya mabaya yote kutokea, na sisi humlaumu Mungu. Je, unafikiri ni nini husababisha vita na kuuana na hata mambo mengine? Mimi nadhani ni vitu kama uchoyo, kutaka uongozi na mamlaka na pia pesa. Hebu tujaribu kulinganisha maneno haya katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 10. Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 10 inasema, apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba maongeo. Haya pia ni ubatili. Tutazame picha ya 9. Hapo zamani kulikuwa na mtu aliyeitwa Ayubu. Alikuwa mtu aliyempenda sana na kumtii Mungu. Bwana Mungu alipendezwa naye sana, akambariki na vitu vingi vizuri. Ayubu alikuwa na watoto 7 wa kiume na watoto 3 wa kike, pamoja na watumishi na mifugo wengi sana. Tunaweza kusema alikuwa mtu mashuhuri katika nchi hiyo. Aliishi kwa furaha na jamaa yake, akawa na chochote walichohitaji katika maisha yao. Ayubu alikuwa akiombea jamaa yake kila mara na kutoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya jamaa yake. Hapo katika picha twaona Ayubu akitoa sadaka kwa Mungu. Siku moja kukawa na mkutano huko mbinguni, naye shetani akawepo. Mungu akamuuliza, Shetani, unatoka wapi na kufanya nini? Shetani akajibu, ninatoka kutembea hapa na pale huko duniani. Akaulizwa na Mungu kama alimuona mtumishi wake Ayubu. Mungu akamwambia, hakuna yeyote duniani mwaminifu na mwema kama Ayubu. Shetani akamuuliza Mungu, unadhani Ayubu angekuwa hivyo kama sio wewe kumbariki na vitu vingi vizuri? Na kila mara unamlinda na jamaa yake. Kama ungelichukua kila kitu kutoka kwake, angelikuasi. Mungu akasema, sawa, kila kitu alicho nacho kiko katika uwezo wako, lakini usiguse roho yake. Ayubu hakujua haya mazungumzo kati ya Mungu na Shetani. Lazima tuelewe kwamba Mungu anajua mambo yote kuhusu wewe na mimi. Yeye anajua mawazo yetu na lolote tunalosema na kutenda. Baba Mungu hupendezwa na yote mema tunayofanya kwa heshima na utukufu wake. Hatujui yote Mungu aliyotupangia. Shida na taabu huwapata Wakristo na wasio Wakristo. Lakini kama tunampenda na kumtii, tunajua kwamba yeye Mungu anayajua yote haya na atatusaidia na kutupa ushindi ili tuwe imara katika imani yetu kwake. Nasi tutasaidia wengine kuwajenga katika neno la Mungu. Kama una shida yoyote, kumbuka Mungu anayajua na atakulinda katika haya yote. Tutazame picha ya 10. Siku moja mtumishi wake Ayubu alikuja kutoka shambani akilia, "Oh Bwana, watu walikuja wakawaua watumishi wako wote na kuchukua mifugo wote, na ni mimi tu ndiye niliyebakia." Alipokuwa hajamaliza kusema, mtumishi mwingine akaja akilia, "Oh, umeme ulitoka juu na kuwachoma kondoo na wachungaji wote, na ni mimi tu ndiye niliyebakia, nimekuja kukuambia." Alipokuwa hajamaliza kusema, mtumishi mwingine akaja akilia, "Oh, maskini, maskini Bwana, vikundi vitatu vya wezi wamekuja na kuwaua watumishi na kuiba ngamia wako wote, na ni mimi tu ndiye niliyebakia kuja kukuambia." Vivyo hivyo mwingine akaja akilia, "Oh Bwana, watoto wako wote wamekufa. Walikuwa wakisherehekea wote pamoja, wakati kulitokea upepo mkali ukivuma kwa nguvu sana na kuangusha nyumba, wote wakafa. Ni mimi tu ndiye niliyebakia kuja kukwambia." Mnadhani Ayubu alijisikiaje? Ungejisikia vipi kama haya yote yangekupata wewe? Ayubu alipoteza mali yake yote pamoja na watoto, akawa na huzuni nyingi kama mnavyoona katika picha. Lakini Ayubu alisema, nilizaliwa bila kitu na nitakufa bila kitu chochote. Mungu alinipa na Mungu amechukua. Jina la Bwana na litukuzwe. Haya mambo yote mabaya yalifanyika kwa Ayubu, lakini hakutenda dhambi wala kumkufuru Mungu. Je, wewe ungekuwa kama Ayubu kwa vitendo na mawazo? Tuangalie picha ya 11. Kukawa na mkutano mwingine huko mbinguni. Shetani alikuwa amekwisha kuchukua mali ya Ayubu yote na kumfanya awe na huzuni nyingi. Lakini Ayubu hakubadilisha nia yake. Alimpenda na kumtii Mungu. Shetani akamwambia Mungu kwamba Ayubu angelibadilisha nia yake kama angemfanya apate maumivu ya mwili. Mungu alimruhusu Shetani amuumize Ayubu, lakini maisha yake asiyaguse. Shetani alisababisha Ayubu kupata majipu kwenye mwili wake wote na kuwa na maumivu makali sana. Mke wa Ayubu alisikitika sana, akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu na ufe. Ayubu akamjibu, wewe unasema kama mjinga.
Wakati Mungu anatupa vitu vizuri tunavipokea. Kwa nini tulalamike anapoacha tupate shida? Ayubu hakusema lolote baya kwa Mungu. Kukaja rafiki zake watatu kumfariji. Walipomwona Ayubu wakashangaa, wakalia na kuchana nguo zao. Mnaweza kuwaona katika picha. Rafiki hao walidhani kwamba Ayubu alikuwa ametenda dhambi, ndiyo maana amekuwa mgonjwa. Wakamwambia atubu mbele za Mungu na vidonda vyake vitapona. Ayubu akamlilia Mungu na kuuliza kwa nini anapata shida na hajatenda kosa lolote. Unapopata shida huwa una mawazo kama ya rafiki zake Ayubu. Mungu wakati mwingine huruhusu haya kutokea ili kuona na kupima utii wetu na uaminifu wetu kwake. Mungu aliruhusu haya kumpata Ayubu ili kumwonyesha shetani kwamba Ayubu alimpenda na kumtii Mungu, sio kwa mali aliyokuwa amempa, bali alimpenda na kumtii Mungu kwa moyo wake wote. Tazame picha ya 12. Mungu alikuwa akiyasikiliza yote Ayubu na rafiki zake waliokuwa wakisema. Bwana Mungu akamuuliza Ayubu maswali mengi kama hivi: ulikuwa wapi nilipokuwa nikiumba dunia? Unaweza kufanya asubuhi itokee unapotaka? Je, unaweza kuwa na uwezo juu ya nyota? Ayubu alimsikiliza Mungu akisema haya yote, lakini Ayubu aliona aibu na alijiona yeye ni kitu bure machoni pa Mungu. Alimwamini Mungu amtimizie yote mema aliyokusudia kwake, naye Mungu hakumwambia kwa sababu ya shida na maumivu yote yaliyompata. Mungu akamponya Ayubu na kumbariki tena na mali nyingi sana. Akapata watoto 7 wa kiume na 3 wa kike. Ayubu akaishi tena maisha ya raha na furaha. Tukiwa watoto wa Mungu tunaompenda na kumtii, tutajua kwamba shida yote inayotupata katika maisha yetu Mungu atatuondolea na kutubariki na mengi mazuri, kwa sababu yeye anatujali katika kila hali, na yote yanayotupata ni kwa kutujenga katika imani zetu. Kuwa na mali nyingi siyo jambo la muhimu kwetu, bali kumpenda na kumtii Mungu wetu ndilo la muhimu. Tukifanya hivyo, tutakuwa na furaha na amani maishani mwetu. Tuangalie katika Injili ya Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33. Inasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Picha ya 13. Baada ya miaka mingi, kizazi cha Nuhu kiliongezeka na kuwa watu wengi, wakaishi sehemu mbalimbali za dunia. Kati yao walimpenda Mungu na wengine hawakuwa na uhusiano wowote na Mungu. Kukawa na mtu mmoja aliyempenda Mungu sana, jina lake aliitwa Abrahamu. Mungu akamwambia Abrahamu, nataka uondoke, uiache nchi yako, uache jamaa yako na hata rafiki zako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Mungu alimwahidi Abrahamu kwamba atakuwa baba wa taifa kubwa. Abrahamu alimwamini Mungu, akaacha nchi yake. Hakujua Mungu alikuwa akimwongoza kwenda wapi. Alimchukua mke wake Sara na mtoto wa ndugu yake, jina lake mtoto huyo aliitwa Rutu. Alichukua na mifugo na watumishi wake, wakasafiri kwa siku nyingi na hatimaye wakafika katika nchi ya Kanaani. Mungu akamwambia, hii ndiyo nchi nitakayokupa wewe na vizazi vyako. Kama Mungu angesema na wewe akwambie, nataka utoke katika nchi yako na jamaa yako na rafiki zako uende katika nchi nyingine nitakayokuonyesha, nami nitakubariki. Je, ungefanya nini? Ungemwamini Mungu kweli na kwenda, au ungetoa sababu ya kutokwenda? Haikuwa rahisi kwa Ibrahimu kuacha nchi yake, lakini alimpenda Mungu sana, hivyo akaenda. Kumfuata Mungu siyo rahisi, wala hakusema itakuwa rahisi, lakini ameahidi kuwa atatubariki na kutuongoza tukimwamini na kumtii. Tutazame picha ya 14. Ibrahimu, Sara na Lutu walikaa Kanaani wakiwa na mifugo wengi na kutajirika sana. Baadaye walitambua kwamba hawakuwa na sehemu ya kutosha kwa kuwalisha mifugo wao. Ikawa wale wachungaji wao walikuwa wakigombana kila mara kwa ajili ya nyasi. Ibrahimu akamwambia Lutu, sio vizuri kwa wachungaji wetu kugombana kila mara. Chagua upande gani wa nchi utakaopenda kuishi uende, nami nitakwenda upande mwingine. Hivyo tutaishi kwa amani na mifugo yetu itapata chakula cha kutosha. Lutu alisimama na Ibrahimu na kuangalia pande zote za nchi. Akaona upande mmoja uliokuwa na nyasi ndefu za kulisha mifugo wake. Kulikuwa pia na miji mashuhuri upande huo. Lutu akaenda kuishi huko. Hiyo sehemu iliitwa bonde la Jordan. Alichukua jamaa yake na mifugo wote. Mji uliokuwa mkubwa kabisa na ambao Lutu alifanya makao yake uliitwa Sodoma. Watu wa mji huo walimuasi Mungu, wakawa wakitenda maovu mbele ya Mungu. Wakati mwingine tunaona watu wakiishi vizuri, hapo tunaanza kutamani mali yao. Lutu alitamani hali ya maisha katika mji huo. Ingawa ulikuwa umejaa dhambi, alienda na kuishi huko. Neno la Mungu linatuonya tusiingie katika majaribu. Tuangalie katika waraka wa Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 13 mpaka 15. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 15. Inasema hivi: Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Picha ya 15. Watu wa Sodoma walikuwa wakipigana na wenyeji wa miji iliyokuwa ikiwazunguka. Watu wa Sodoma wakashindwa katika vita na watu wote wakachukuliwa kama mateka pamoja na Lutu mwana wa ndugu yake Ibrahimu. Mmoja wa watumishi wa Lutu akatoroka kwenda kumwambia Ibrahimu. Ibrahimu aliposikia hivyo akawa na huzuni nyingi. Ibrahimu akawakusanya watumishi wake na wengine kutoka kwa rafiki zake kwenda kupigana na wale watu waliokuwa wamemchukua Lutu kama mateka. Ibrahimu na watu wake wakashinda vita na kufaulu kumrudisha Lutu pamoja na jamaa yake na wale mateka wengine. Ibrahimu alipokuwa akirudi na watu wake, wakapita katika mji mmoja uitwao Salemi, maana yake ni amani. Mfalme Melkizedeki akaja kumlaki Ibrahimu na watu wake. Mfalme Melkizedeki alimpenda Mungu sana na akambariki Ibrahimu akisema, baraka za Mungu aliye juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, ziwe kwako. Tumtukuze Mungu kwa sababu amekusaidia kuwashinda adui zako. Lutu na jamaa yake walirudi kuishi Sodoma. Mnadhani ilikuwa vizuri kwa Lutu kwenda kuishi Sodoma? Kwa nini? Neno la Mungu linasema tujitenge na watu waovu. Badala yake tuwaze juu ya vitu vilivyo safi, mambo yaliyo ya ukweli. Tushirikiane na watu waliompenda Mungu. Tujitenge na watu wasio wa Kristo, maana wanaweza kutudanganya tuache imani yetu, tuanze kufanya mambo mabaya kama kupigana, kunywa pombe, kudanganya wengine na kadhalika. Tuangalie picha ya 16. Ibrahimu na Sara walizidi kuzeeka na wakawa na hofu, kwani hawakuwa na mtoto yeyote wa kuwarithi. Usiku mmoja Mungu alimwambia Ibrahimu, usiogope Ibrahimu, nitakulinda na hatari yoyote na kukupa zawadi nzuri sana. Ibrahimu naye akasema, zawadi yako itanisaidiaje na huku sina hata mtoto? Hujanipa mtoto, hivyo basi mmoja wa watumishi wangu ndiye atakayenirithi mimi. Mungu akamwambia kwamba atapata mtoto wa kiume atakayemrithi. Pia alimwambia atoke nje usiku na kutazama nyota angani ambazo hawezi kuzihesabu. Alimwambia kuwa hivyo ndivyo vizazi vyake vitakavyokuwa kwa wingi. Mungu pia alimwambia hivyo vizazi vyako vitakuwa watumwa kwa muda kadhaa na baadaye wawe huru na adhabu iwapate wenye kuwafunga utumwani. Ibrahimu alikuwa mzee sana na mkewe akawa mzee zaidi ya kutoweza kuzaa. Je, wafikiri ilikuwa ni rahisi kwa Ibrahimu kuamini ahadi ya Mungu? La, haikuwa rahisi, lakini Ibrahimu alijua Mungu hadanganyi na kuwa ahadi zake ni za kweli. Mungu huyo huyo wa Ibrahimu ndiye yule yule wa leo. Anataka tumwamini na kuyasikia anayoyasema. Tutazame picha ya 17. Sara alipatwa na huzuni nyingi kwa sababu yeye hakuwa na mtoto. Alimwambia mumewe, Mungu hajanipa mtoto kamwe, basi nitakupa mtumishi wangu Hajiri, ujaribu kama mtaweza kupata mtoto, na kama mkifanikiwa atakuwa mtoto wangu. Ibrahimu alikubali na mtumishi wake Hajiri akapata mimba. Alipopata mimba alianza kumlingia Sara. Ndipo Sara akakasirika sana na kumwambia mumewe, ni kwa sababu yako wewe mambo haya yote yamenipata. Abrahamu akamwambia kuwa huyo ni mtumishi wako na unaweza kumfanyia vyovyote utakavyo. Sara alimuudhi sana Hajiri, ilimbidi Hajiri kutoroka. Alipokuwa njiani akitoroka, malaika wa Mungu akamtokea na kumuuliza kule anakotoka na kule anakoelekea. Hajiri akamjibu akisema, ninamtoroka tajiri wangu kutokana na anavyonitendea. Malaika naye akamwambia arudi nyumbani kwa tajiri wake na kuwa atampata mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Ishmaeli. Yaani Mungu amesikia kilio chako. Pia mtoto wake huyo atakuwa kama mnyama, kwani atakuwa mbaya kwa kila mtu na pia kila mtu atakuwa mbaya kwake. Basi Hajiri akarudi kwa Ibrahimu na akamzaa mtoto wa kiume aliyeitwa Ishmaeli. Sara alianza kuvunjika moyo na kutokumwamini Mungu, na hata alianza kujifanyia mambo yake mwenyewe. Je, unafikiria kuwa hivyo ilikuwa ni vizuri? Hapana, hivyo ni vibaya. Ni vibaya kujaribu kumsaidia Mungu katika kazi zake. Mungu ni mweza wa yote na anayajua mambo yote. Yeye anatutaka tuwe waaminifu na wavumilivu. Tutazame picha ya 18. Siku moja adhuhuri, wakati Ibrahimu alipokuwa akipumzika karibu na hema lake, na mara akawaona watu watatu waliokuwa wakija. Alisimama haraka kwenda kuwalaki, akawakaribisha na kukaa nao. Aliwaletea maji ya kuoga, pia alimuomba mkewe Sara awapikie chakula. Aliamuru ndama achinjwe ili waandaliwe hawa wageni. Ibrahimu alijua kuwa hao walikuwa watu maalum, kwani hata aliona mmoja wao alikuwa ni Mungu katika hali ya utu. Baada ya kula, Mungu alimuuliza Ibrahimu, mkeo yuko wapi? Ibrahimu alijibu kuwa yuko ndani. Mungu akasema, Atapata mtoto wa kiume baada ya muda wa mwaka mmoja. Sara alipoyasikia maneno hayo akaanza kucheka, kwani alifahamu kuwa yeye sasa ni mzee. Mungu akamuuliza Ibrahimu, kwa nini mkeo Sara anacheka? Kwani kuna jambo linaloweza kumshinda Mungu? Utaona kuwa maneno yangu ni ya ukweli. Ibrahimu na mkewe walishangaa kuwa Mungu angelikuja kuzungumza nao. Hii iliwafanya wajue jinsi Mungu alivyokuwa anawapenda. Je, unafikiri kuwa Mungu hutujali hata sisi wa wakati huu? Ndiyo. Kumbuka ni yeye yule sasa na hata milele. Anasema nasi kupitia katika neno lake. Katika siku za Ibrahimu hakukuwa na Biblia. Hii ndiyo sababu ni lazima tuisome Biblia na pia twende kanisani. Tunapomwomba Mungu atusamehe makosa yetu na kumpokea mioyoni mwetu, atatupatia Roho wake Mtakatifu ili atulinde na kutuonyesha mema na mabaya. Tutaendelea zaidi na somo hili katika siku zijazo. Tazame picha ya 19. Wakati wale watu watatu walipomaliza kuongea na Ibrahimu, walikuwa tayari kwenda Sodoma. Mungu alijua jinsi watu wa Sodoma walivyokuwa watenda maovu na akawa na mpango wa kuangamiza. Ibrahimu aliwahurumia sana watu wa jamaa yake. Ibrahimu akamuuliza Mungu kwa kusema, iwapo kuna watakatifu 50 Sodoma, je, utawaangamiza Sodoma? Mungu akasema hapana. Ibrahimu akaendelea kumuuliza Mungu, na je, wakiwa 45 utauangamiza mji wa Sodoma? Mungu akasema hapana. Ibrahimu akaendelea kumuuliza mpaka mwishowe akamuuliza, kama wakiwepo watakatifu 10 katika Sodoma, je, utauangamiza mji wa Sodoma? Lakini Mungu akasema hangeweza kuuangamiza kama kungelikuwa na watakatifu 10. Siku iliyofuata Ibrahimu aliutazama mji wa Sodoma asubuhi na aliona moshi mwingi sana na moto pia. Alifahamu kwamba Mungu hakuwapata watakatifu wapatao 10 katika mji wa Sodoma. Hata hivyo, Lutu na jamaa yake walikumbukwa na Mungu, na Mungu alikuwa amewatuma watu wawili kumtaarifu Lutu. Lutu aliambiwa atoke yeye na jamaa yake yote na wasirudi wala wasigeuke kuangalia nyuma. Lakini mke wake Lutu alipuuza maneno hayo, aligeuka na kutazama nyuma ili kuona mambo yaliyokuwa yakitokea huko. Mara alipotazama tu nyuma, aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Unafikiri Mungu alipendezwa na vile Ibrahimu alivyowafikiria watu wa Sodoma? Ninafikiri ndiyo. Mungu anatutaka kuwaombea wenzetu ili wamrudie Mungu. Pia Mungu hataki tuendelee kuifikiria dhambi, anataka tuachane na dhambi. Tukiendelea katika dhambi, Mungu atatuadhibu. Mungu hawezi kuiruhusu dhambi kuingia mbinguni mahali pake, kwani ni patakatifu. Hivyo atatutupa katika ziwa lile la moto wa milele. Tuangalie picha ya 20. Ibrahimu na Sara walijawa na furaha walipojaliwa kumpata mtoto wa kiume kulingana na ahadi yake Mungu. Walimuita jina lake Isaka. Isaka aliendelea kukua na alimpenda sana Mungu. Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, mchukue mwanao Isaka umpendaye sana, uende naye hadi katika nchi ya Moria, katika mlima nitakao kuonyesha, ukanitolee awe sadaka kwangu. Asubuhi iliyofuata Ibrahimu aliwachukua watumishi wake wawili na Isaka mwanawe na kwenda. Pia walichukua kuni nyingi sana na kisu. Walipofika mahali walipoambiwa, Ibrahimu aliwaambia watumishi wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu, na tutakapomaliza tutawapitia ili turudi nyumbani. Ibrahimu alichukua kisu chake na Isaka akabeba kuni na kumfuata baba yake. Isaka alimuuliza babaye, Baba, naona kuni tunazo na kisu cha kuchinja kondoo. Je, mbona simuoni kondoo yeyote wa sadaka? Ibrahimu akamjibu, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka. Walipofika mahali penyewe, Ibrahimu alimfunga Isaka vizuri ili aweze kumchinja. Mara tu alipokuwa karibu kumchinja, malaika alimuita, Ibrahimu, Ibrahimu, usimchinje mwanao. Sasa najua kuwa unampenda Mungu kiasi cha kumtolea mwanao kuwa sadaka ya kuteketezwa. Alipotazama pembeni, alimuona kondoo tayari kabisa wa kuchinjwa. Alimshika yule kondoo na kumchinja kama sadaka ya Mungu, na walipomaliza kutoa sadaka walirudi nyumbani. Unafikiri ni kwa nini Mungu alimwambia Ibrahimu kumtoa mwanaye kuwa sadaka ya kuteketezwa? Mungu alitaka kujua kama kweli Ibrahimu alikuwa mtiifu na pia kama kweli angelimchinja mwanaye. Sijui ni wangapi wetu tunafanya kulingana na yale Mungu ayasemayo. Ibrahimu hakutaka kumkasirisha Mungu kamwe. Je, wewe na mimi tunampenda na kumtii Mungu kweli kama Ibrahimu alivyokuwa? Tazame picha ya 21. Isaka alipokuwa wa makamu, baba yake aliona yafaa Isaka kuoa, na hakutaka aoe kutoka Kanaani, kwani watu wa pale walikuwa sio wacha Mungu. Alimtuma mmoja wa watumishi wake na kusema, lazima uniahidi kuwa mwanangu hata muoa msichana yeyote wa Kanaani, na kuomba uende hadi nyumbani ukamtafutie mwanangu mke. Basi yule mtumishi akawaandaa ngamia 10, akaipanga mizigo yake yote tayari kwenda safari, lakini hakujua jinsi ya kumpata yule msichana. Aliomba ombi moja: Mungu wa Ibrahimu, naomba uniwezeshe kumpata msichana afaaye kuolewa na Isaka. Baada ya kusafiri na kufika katika nchi ya Ibrahimu, alifika kwenye kisima cha maji. Pia aliomba mahali hapo. Sasa niko mahali wasichana wengi huja kuchota maji. Yeyote nitakayemuomba maji ya kunywa pamoja na ngamia, heri na awe ndiye huyo. Kabla ya kumaliza ombi lake, Rebeka akaja kisimani na akaomba apewe maji. Naye Rebeka akampa maji na kumweleza kuwa atawapa pia na ngamia wake. Yule mtumishi akajua kuwa Mungu alijibu ombi lake. Alienda na Rebeka kwao na akampa zawadi alizokuwa ameleta. Rebeka alikubali kwenda kuwa mke wa Isaka. Mungu anafahamu vitu vyote vinavyotuhusu. Pengine ni kule kuomba mchumba au shida yoyote ile. Rafiki yangu, hili ni jambo la kufikiria iwapo hujajitafutia mchumba. Ni vizuri umuombe Mungu akupe yule atakayekufaa na wakumcha Mungu. Wakati mwingine sisi hufanya makosa na kuwaoa au kuolewa na wasio wa Kristo. Na neno katika Amosi sura ya 3 mstari wa 3 lasema, je, wawili waweza kutembea pamoja pasipo masikilizano? Iwapo twampenda Mungu, basi atatuonyesha la kufanya. Tutazame picha 22. Tumejifunza mambo mengi. Je, tulijifunza nini hapo awali? Naam, tulijifunza habari ya Adamu na Hawa na jinsi walivyomkosea Mungu na namna dhambi ilivyoanza kuingia ulimwenguni. Mungu alimwambia Hawa kuwa uzao wake utakiponda kichwa cha nyoka. Je, ni nani aliyekuwa nyoka? Naam, ni Shetani. Na maana yake ni nini kusema kukiponda kichwa cha Shetani? Hii inamaanisha kwamba Shetani atashindwa. Mungu alikuwa na manabii waliowafundisha watu kumhusu Mungu na waliwaambia kuwa Mungu atamtuma mkombozi wa ulimwengu Nabii mwingine akasema kuwa Bikira Mariamu atamzaa mtoto atakayekuwa mkombozi, yaani Masihi. Pia alisema kuwa huyu Masihi atatoka katika ukoo wa Mfalme Daudi wa Israeli. Na hali nabii mwingine akasema kuwa atazaliwa mjini Bethlehemu. Yote yaliyokuwa yametabiriwa yalitokea. Bikira Mariamu akamzaa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mariamu alikuwa wa ukoo wa Daudi. Yesu aliendelea kukua vizuri kama mtu wa kawaida na akawafundisha watu wengi kumhusu Mungu. Pia akafanya miujiza mingi. Yesu alikuwa ndiye aliyeahidiwa kuwa mkombozi wa wenye dhambi na mwenye kuwatoa watu katika hukumu ya mauti ya milele. Mungu hutimiza ahadi zake, na hivyo tuliamini neno lake, kwani yeye siyo kama watu ambao hufanya ahadi wasizozitimiza. Je, umeipokea zawadi uliyopewa na Mungu, yaani zawadi ya wokovu? Watu wa tabaka mbalimbali, mataifa tofauti wanaweza kumwomba Yesu awe mkombozi wao, naye atakuwa. Alikuja na kuuawa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na tutakapomwamini na kumkaribisha mioyoni mwetu, Mungu atatusamehe dhambi zetu na atakuja mioyoni mwetu aishi pamoja nasi. Tuangalie picha 23. Watu wa Israeli waliahidiwa mkombozi na Mungu na walimngoja kwa muda mrefu sana. Yesu alipokuja, Waisraeli wengi hawakumwamini kama mkombozi aliyeahidiwa. Pia hawakuelewa kama angelisulubishwa, kwani walidhani kuwa atakuja kutawala na pia atakuwa na jeshi kubwa sana. Wakumbuka wakati Isaka alipomuuliza baba yake kondoo wa sadaka yuko wapi? Ibrahimu alijibu, Mungu atajipatia. Twaona kuwa Isaka hakutolewa kama sadaka, lakini Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu alitolewa awe sadaka ya kutuondolea dhambi. Wakati Yesu alipokuwa ulimwenguni, mmoja kati ya watumishi wa Mungu alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Ili Yesu awe sadaka kamili, ilimbidi ateseke na kufa. Mungu asema wote wamefanya dhambi na kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake kutenganishwa na Mungu na kutupwa jehanamu. Hakuna njia yoyote ya kulipa dhambi tulizozifanya, lakini Mungu alitupenda na hataki kabisa tuukose ufalme wake. Hii ndiyo sababu akatuletea mkombozi. Iwapo sasa tutatubu kweli na kumwomba Yesu msamaha, atatusamehe. Pia lazima tumshukuru kwa kutufia msalabani na kwa mapenzi yake kwetu. Tuangalie picha ya 24. Baada ya Yesu kufa msalabani, mwili wake ulitolewa na marafiki zake ili kuuzika, lakini siku ya tatu Yesu akafufuka. Hii ilikuwa ni thibitisho ya kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu na kifo hakingemshinda kamwe. Baada ya kufufuka, alijitambulisha kwa wanafunzi wake kadhaa. Walishangaa na haikuwa rahisi kwao kuamini kuwa alikuwa hai. Mmoja wao Tomaso alipoambiwa kwamba Yesu amefufuka, alikataa kabisa kabisa kukubali. Alisema itambidi amguse mahali alipochomwa mkuki na misumari ili apate kuamini. Tomaso aliamini baada ya kumgusa kote kule alikokuwa ameumizwa. Yesu naye akasema, umeamini kwa kuwa umeniona mimi. Heri waniaminio mimi bila ya kuniona. Tukiziacha dhambi na kumwamini Yesu Kristo, atatusamehe na kutuingiza katika ufalme wa Mungu. Naye atatupa nguvu za kushinda majaribu ya ulimwengu huu, atatusaidia kuishi maisha matakatifu. Naye Yesu Ametuahidi kutupa miili mipya tutakapoondoka dunia hii na kwenda kuishi milele na Yesu Kristo.